Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao, na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni zamu ya The Hidden Tanzania. Ni filamu nyingine ya kutangaza utalii nyanda za juu kunufaika. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali kutangaza bei mbolea ya ruzuku. Habari ni katika ukurasa wa pili. Mabalozi wataja fursa masoko Ulaya. Habari katika ukurasa wa 4. Mradi wa bilioni 520 neema ya maji Arusha. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika serikali inatekeleza mradi wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 520 jijini Arusha, ambao umelenga kuboresha hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na uondoaji wa maji taka, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM iliyoelekeza serikali kufikisha maji mijini kwa asilimia 95 ifikapo mwaka 2025. Ahadi kufika Julai mwaka huu, utekelezaji wa mradi huo mkubwa umefikia asilimia 90. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika mchuano mkali Ruto Raila urais Kenya. Habari katika ukurasa wa pili. Wizara yafichua siri ongezeko bei ya saruji. Habari ni katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika gharama kumuona daktari kupunguzwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu, lenyewe limeandika gharama matibabu kufumuliwa, Waziri Ummy asema serikali itapunguza mzigo kwa Tanzania, aunda kamati. Kilio cha gharama za kumuona daktari chatajwa, wataalamu wa afya watoa ushauri. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kilimo chongolo, kiwanda cha chai Mponde kifunguliwe. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika ugonjwa wa kuota nyama unavyoitesa familia. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ikiandika utadhani unatazama filamu ya kutisha. Hivi ndivyo unavyoweza kusema ukifika kijiji cha Imbili Juu, halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara, na kukutana na familia ya Helena Hongoli mwenye umri wa miaka 60 na mwanaye Safari Gidale wanaougua ugonjwa wa ajabu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Raila Dr. Ruto jino kwa jino. Habari ni katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika mbinu za kukwepa makali ya petroli. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wawekezaji mafuta waitwa Zanzibar. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mtihani mzito kwa Mara C Madc Dead, ni pamoja na watendaji wengine wa serikali, sifa zitakazowabakiza kwenye viti za tajwa. Rais apiga marufuku wananchi kuambiwa njoo kesho. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika William Ruto Odinga wakabana ko Kenya. Habari katika ukurasa wa 4. Chongolo atoa agizo kiwanda cha chai. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika ijue siri kuongezeka kasi ya ujenzi bwawa la Nyerere. Habari ni katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Rais Samia awashushia viongozi maagizo manne, ni katika ziara ya mkoani Njombe, awataka kuchapa kazi kwa bidii na kusikiliza kero za wananchi.
atangaza sehemu ya pili ya filamu ya Royal Tour ikilenga vivutio vya utalii vilivyojificha. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mabalozi watangaza fursa za mabilioni ya pesa Ulaya. Habari hii ikisema tumekubaliana na EIB kutupatia mkopo wa wajasiriamali hasa wa machinga na tayari majadiliano yameanza. Tunaishukuru Wizara ya Fedha na BOT Benki ya Tanzania. Sasa mazungumzo yanaendelea, ni benki ya EIB na benki nyingine. Undani wa taarifa hiyo unaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Chongolo aagiza kiwanda cha chai Mponde kifunguliwe, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Uhuru ni Rais Dr. Mwinyi awaita wawekezaji kutafuta gesi asilia mafuta Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Moshi mweupe uchaguzi Kenya, habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti Uhuru. Ukweli daima, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Zanzibar yakabidhiwa data za mafuta gesi, Dr. Mwinyi akaribisha kampuni kufanya utafiti, habari katika ukurasa wa pili. Othman, jeshi la polisi lifanye kazi kitaalamu, habari katika ukurasa wa pili. Ayubu hawataka wananchi kutumia fursa maonesho ya wakulima, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Tabia akomalia sera za jinsia vyombo vya habari, habari katika ukurasa wa pili. Zaidi ya watoto 200 Kojani waacha masomo kwa utoro, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika shirika la magazeti kutanua masoko Tanzania bara, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi ateua watendaji SMZ, habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia, viongozi wahudumieni wananchi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Marekani yatoa dola milioni 89 kutegua mabomu Ukraine, habari ni katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe limeandika Samia, sisi si watawala ni wahudumu, awataka viongozi wa serikali kuhudumia wananchi kwa kuwasikiliza na kutatua changamoto zao, ataka watengeneze mazingira mazuri na fursa za kufanya shughuli zao za kimaendeleo, asisitiza maendeleo ya kiuchumi yaanzie kwa mtu mmoja mmoja, ndiyo itakayojenga uchumi wa taifa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Chongolo agiza kiwanda cha Mponde kupokea chai ya wakulima, habari katika ukurasa wa 5. Raila Ruto wachuana vikali uchaguzi mkuu Kenya, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika chuo cha Mzumbe chaja na mwarobaini ndoa za utotoni, habari katika ukurasa wa 5. PURA yakabidhi data za utafiti mafuta na gesi kwa ZPRA, habari ni katika ukurasa wa 5. Juhudi zaidi zinahitajika kukuza soko Afrika, habari ni katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani Alhamisi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika kisa Yanga, Zoran ajifungia kwa saa 2, ateta na mastaa wake, ataka ushindi tu, Kibu okwa mzuka. Habari inaendelea kwa urefu zaidi kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Yanga dhidi ya Simba ngao ya jamii kwa Mkapa, Dar es Salaam, ni saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi acheni waje, awachorea ramani mapema, magari Mosha waunda kikosi kazi Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Simba siku ya Jumamosi. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Infantino aibeba AFCON, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kotei atimkia Manungu, kiungo wa zamani wa Simba alikuwa, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Rabiot akitua Ten Hag kicheko, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ndani kijiwe cha mzee Salim, tetesi za usajili Ulaya, mkutano wa CAF safi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti likiandika Bundes Ijumaa ni Freiburg versus Dortmund ni saa 3:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Sport Extra Alhamisi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga vs Simba Jumamosi saa 1 kamili usiku, tunawapiga. Nabi afichua mbinu za kuimaliza Simba, vigogo Yanga wakabidhiwa timu, Utara atengenezwa combination mbili, Simba Yanga wazuri lakini hatuwaachi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. CAF yaweka bilioni 232 Super League, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba jeuri tupu CAF, mabosi wanza umafia mapema, Yanga Sports Club yawafungia kazi wa Sudan, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ishu ya Brazil Yanga ipo hivi, bosi afunguka deli ilivyo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo, lenyewe husema ni uhondo tu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Sport Raha lenyewe limeandika sisi sio saizi yao, vita ya dabi iko hapa, Aziz Ki Okwa kurogesha mechi. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Raha limeandika Davis Mosha arejea Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba hii ni zamu yetu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gigi Mane najisimamia mwenyewe, ateta mbakishe shaka Arsenal, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam FC yaifungia kazi Zesco. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa amfagilia Rais Samia CAF, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Sport Raha ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.